Well, as a way of ensuring there's road safety in Taita Taveta County, matatu operators, together with the security officers, especially traffic officers here in Taita Taveta County, have converged here in Voi to sensitize the drivers and also other operators on how to consider safety measures. Now we'll be having opportunity to hear some of the sentiments.
Napenda kushukuru kwa mkutano huu kwanza kwa kuhamasisha madereva hizi sheria ambazo vile zinafaa kukaa. Na kwanza nimesema asante kwanza kwa CCO wetu County Government ambayo inaongozwa na His Excellency Governor Andrew Mwadime kwa kuwapatia an environment ya kufanya biashara zao bila kusumbuka ama bila kutatizika. Na tumewahamasisha katika huu mkutano, tumewahamasisha pia kupunguza masuala ya mambo ya touting katika stage, discipline na kuwa na cleanness katika matatu ama sekta zao.
Sisi kama wenye magari kuna elimu ambayo tumeweza kupata, sheria ambazo na zile fines ambazo tunafaa kulipa in case madereva wame commit.
Hii itatusaidia pia kujua changamoto zile madereva wanapitia. Leo wameweza kujifungua wakasema changamoto nyingi ambazo wanapitia, na officials wameweza kutake up hizo areas ambazo zitakana kuimprove, na pia welfare yao. Mwenyekiti ameongea kuhusu jinsi tutakavyobunisha, mwenyekiti wa TTS, jinsi tutakavyo improve welfare ya madereva wetu, ili mtu akiwa kwa gari aridhike, atulie, akijua kabisa kuna mahali ambapo nikiwa na changamoto nitakimbilia ni nisaidike. Ile inasaidia dereva kutuliza akili na kuconcentrate barabarani. So hayo ndio baadhi ya mambo tulikuwa tunafanya, na pia sana sana ni kuhakikisha kwamba tumewakumbusha kwamba umuhimu wa hizi road safety.
Tumekuwa leo tukiwaambia wao wako important na pia tufuate sheria, maana kuna sheria za barabarani lazima zifuatwe, na kuna sheria za county na kuna sheria za NTSA. Ndiposa nikawaomba mabwana wote, maana tulikuwa na traffic, tumekuwa na NTSA na tumekuwa na wa county, ili tuwakumbushe. Unajua madereva ni watu wa kukumbushwa, ni kama refresher course.
Tumekuwa na changamoto nyingi sana, tumekuwa changamoto nyingi sana katika mambo ya usalama barabarani, na hayo ndio baadhi ya vitu ambayo tumeangazia. Mambo ya kubugia pombe na mtu ni driver, unabugia pombe ukiendesha gari inakupatia mtu unakosa mwelekeo, kiwango kupatikana kwa ajali inakuwa ni kwa haraka. Mambo ya kusombwa na mawazo na kadhalika inafanya mtu unakuwa na fikira nyingi sana, hata unapoendesha gari unastukia unaweza kuangusha watu, kukosa kufika unakoenda salama. Naye kuna changamoto ambayo ni ya mambo ya barabara. Kuna barabara kama kutoka upande ya Wundanyi kuja mpaka Mwatate, hiyo barabara iko na changamoto kubwa sana sana sana. Kama madereva ambao ni wageni wanajaribu kuhimizwa wao wamezoea hiyo barabara kabla wajaingia pale, wao waisome kwa mapema, kwa sababu hiyo barabara iko na mikona nyingi sana ambayo haionekani. Sasa inatakana wao wanaangalia barabara na waendesha gari kwa uangalifu kabisa.
Well, and these are some of the initiative by matatu operators here in Taita Taveta County in conjunction with the traffic officers towards reducing road accidents. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Hezron, for that report. Now.